Tuangalie vihisishi. Unaona hapo katikati kuna neno hisi. Hisi kuna kwa maana ya hisia. Hisi ni unahisi kitu, unahisi hisia fulani. Unaweza kuwa na hisia za mshangao, unashangaa. Eh? Mtu ameliwa na nyoka, si unashangaa eh? Ama mwanafunzi anakimbia kuja tuambia nimeumwa na nyoka. Ha? Si kila mtu anashangaa. Mshangao, upasi kushangaa tu hivi. Unapaswa kusema salale ama unasema ala. Hizo ni hisia au hisia za uchungu. Unasema maskini, maskini. Au unaweza kuwa na hisia zingine za nini? Za furaha. Za furaha, za furaha unasema nini?
Oye.
Oye, tumeshinda, si ndio? Vizuri sana. Kwa hivyo vihisishi vyote huonyesha hisia za ndani. Na vihisishi, baada ya kila kihisishi lazima uweke alama ya alama hisi. Ile alama ambayo kitambo ulikuwa unaita alama ya mshangao inaitwa alama hisi. Si unajua exclamation mark? Ndio hiyo. Na kuna aina mbili za vihisishi. Kuna vihisishi halisi na zile zalishwa. Yaani kuna maneno ambayo kwa kawaida ni vihisishi, ni ya kawaida. Yaani vihisishi vile vya asilia, vile vya asilia. Na sasa aina ya pili ni vile vimezalishwa. Yaani ni maneno ya kawaida lakini unaweza kuyafanya yakawa nini? Yamefanywa yakawa vihisishi. Maneno ya kawaida ambayo unatumia kila mahali kama kumbe. Maneno haya unayatumia kama nini? Kama kihisishi. Unaelewa? Sasa maneno ya kawaida ambayo unatumia kama vihisishi, yani vile asilia. Mbona wacha nikwambie, maneno ambayo kwa kawaida ni vihisishi ni maneno kama vile ala, lo, oye. Na vihisishi ambavyo ni maneno ya kawaida ambayo lakini hayatumiwi kama vihisishi ni kama kumbe. Si kumbe itumiwi katika hali ya kawaida kama kihisishi, si ndio? Ukiambia mtu vyema ama pole, maneno katika hali ya kawaida hayatumiwi kama vihisishi, ndio maana tunasema zalishwa. Lakini kuna vihisishi vingi na kila kimoja tutaviweka katika makundi kulingana na zile hisia zinaonyeshwa na hicho kihisishi. Kuna vihisishi vya furaha, kuonyesha umefurahia. Hoye, hura. Ah, oya, chebo, kumbe. Kwa hivyo utasema oye, timu yetu imeshinda yao. Si umeona umefurahia? Pia kuna vile vihisishi vya kuudhika, umeudhika, umeudhika. Kwa hivyo hapo umeudhika unasema nini? Kefule, umeudhika. Kefule. Huwa naudhika wakati mwingine kwa sababu mwanafunzi anamwambia usilale, soma. Wiki nzima amelala. Mwalimu mwenzangu ananiambia huyu mwanafunzi wako analala. Makasiriko yanatokea. Pia naudhika pale kuna vile vya mshangao. Kwa mfano vipi vinaonyesha kushangaa au mshtuko? Ala. Masalale au salale au hata salala au ajabu. Ala toba. Unasema salale, babu amemnajisi mjukuu wake. Si ni mshangao? Vizuri. Na kuna vile vya kuridhia. Kuridhia ni pale ambapo unakubali, unasema hewala, hewala, au unasema sawa, si ndio? Au vyema, au alhamdulillahi, umekubali. Pia kuna vihisishi vya kuitikia. Kuitikia, ukiitikia ukiitwa na kuita Grace, unapaswa kusema labeka. Si unasema eh? Hakuna. Unasema labeka au unasema be. Kile unaweza kusema kingine ni ehe.
Cheni be ama ni abe?
Ewa.
Abe ama ni be?
Be, be, be.
Unasema be.
Ni be, be.